Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady mrembo kutoka Bondeni kwa Madiba, South Africa.
South Africa.
Zari the Boss Lady bwana amezidi bado kuitikisa mitandao ya kijamii licha kwamba Karima Story alikuwa ameingia zake chocho na akatuletea bei ya huu mkoti ambao Zari the Boss Lady kaweza kuvaa.
Okay.
Unaona euro 13 kwa 12 ambazo ni sawa na 37,000 40 za Kitanzania.
Alisema kwamba ni euro 10 na ngapi? 12. 12, 40 hivi. Za Kitanzania. Kwa maana yake Karima Sola akisema kwamba mbona bei ndogo sana, ni bei ya kwetu.
Eti akivaa hizi Zari the Boss Lady si tuvae nini?
Tuvae nini? Kwa sababu anaamini kwamba ni boss na anatakiwa avae vitu vya kibosi, lakini kitu ambacho hawajui ni kwamba matajiri wote waga wanavaa vitu vya bei cheap sana.
Kweli eh?
Kuna kipindi fulani amekuja huyu nani yule nani wa Marekani yule tajiri nani yule Bill Gates.
Nani Bill Gates?
Nguo sio kama amevaa cheap, yani nguo sasa ndo kavaa nguo za mbona nguo cheap sana tu, yani zile za kawaida zile, yani kiasi kwamba ukienda ukibahatisha mtumbani ni buku jelo buku mbili nini kavaa, lakini unaambiwa ndo matajiri wa dunia eh? Lakini sisi maskini sasa tunakuta tuna simu kali, macho manne si macho matatu, alafu unakuta mtu kavaa kiatu kwamba hiki kiatu nimechukua 700,000 hiki, alafu kumbe tajiri anavaa tu kiatu cha 5,000, yani mradi tu avae fresh tu, yani hapo ajistiri tu, yani sio kwamba matajiri wanavaa kama sisi ambao tuna pesa.
Ili mradi ajistiri mwili.
Ukiona mtu kang'aa sana, ujue basi yule pesa zake hizo hana pesa yoyote.
Serious?
Ukiona mtu kapendeza sana, yani yule ana hela za maosho. Unaona si Diamond siku hizi anavaa kawaida tu makonda suti yale manini, alafu wanaanza kusema unavaa tu nguo hizo hizo unazirudia hizo hizo, ndo matajiri wana pesa sasa hizo nazo utajua utapenda show.
Tunaenda kwenye pesa sasa.
Kwa maana yake watu matajiri kama waga wanavaa tu vitu vya kawaida sana, unaweza kuta huyo mbona kwa hata apendezi huyu, au hela ndo wale unasikia kwamba au hela za masharti, maana yake haruhusiwi kuvaa vizuri. Hapana, mtu haina haja yani hata kuvaa unapendeza, ni sio nakujua ana pesa zake. Kwa maana yake tushazoea kwa mtu anakuwa ana pesa zake, anaishi anavyotaka.
Kweli.
Lakini sisi ndugu zetu ambao tuna pesa tunataka tuonyeshe kwa watu kwamba sisi tunajua kupendeza, tunajua kufanyaje nini, vitu kama vile. Lakini usiache kupendeza kwa sababu eti ni matajiri. Nataka kupendeza.
Kama ni maskini pendeza.
Pendeza.
Ila kama ni tajiri vaa simple.
Kwa sababu wanakuambia we nani?
Sasa hapo ndo utachagua wewe, je ni tajiri?
Kwa sababu wanakuambia sometime nani kuvaa vizuri ile smart, kuwa smart ina feature ule kwamba wewe kwamba upoje, una shida, una nini?
Smart.
Yaani kule kuonekana upo smart nini vitu kama vile unaonekana
Smartness. Inaficha hali yako halisi ya maisha.
ya maisha. Sometimes unaweza kuwa una hata 100 mbovu mfukoni, hata shilingi buku hauna, lakini umependeza nini fresh, unapita mtaani, sasa kaka najijali huyo da, atakuwa ameshapoa.
Umepiga suti.
Wale madada wanaweza kushoboka shoboka kama maskini hauna hata hela yoyote, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo bana, kupendeza ni siri tu ni kujistiri wewe mwenyewe, lakini japokuwa matajiri wengi wapendi.
Yeah. Zari the Boss Lady kaposti picha hivyo kama ambavyo unaiona na kuja kuandika kwamba mrembo anazidi kung'aa
Azidi kung'aa.
tena, kung'ara tena, kunawiri tena, mrembo anazidi kupendeza tena.
Kunawiri. Da, mtaongea sana. Mtaongea sana.
Mwaka 2020 huu ndugu yangu, akiwa yuko kwenye gari yake kali na zingine zimo humo ndani, wazicheki
Hatari sana. Za kutosha. Ana ndinga za kutosha. Sio unajua alisema kwamba nipo ofisini kwangu, nikitoka hapa naenda kupanda Bentley, baadaye naenda gorofani, yani naishi gorofani. Unajua yale yani ana ndinga za kutosha ambao ni magari ya kifahari. Kwa hiyo lazima ujivunie. Sio kama Mungu amekupa, umetafuta, ulipambana kipindi kile zamani, watu bado wamelala, kipindi mvua ya pesa inanyesha, watu wamelala wenyewe wanaona kama vile ni uvivu kwenda kutafuta ile mvua inanyesha, wakawa wanatafuta wenyewe, mwisho wa siku wamezifanikisha. Acha wale burudani.
Komenti za waja hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba Boss Lady akaweka kimoji fulani cha kisu moto na love. Huyu ana maana gani? Kisu moto na love.
Sielewa. Unawakata, unawanyosha, unawafyekelea mbali.
Zari the Boss Lady akaja akasema boss man. Na huyu mwingine anasema kwamba boss queen anaitwa Ubuntu Bami.
Ubuntu bani.
Ubuntu Bami.
Hawa watakuwa ni Waganda hawa.
Zari the Boss Lady akaja akamwambia king. King. Huyu mwingine anasema kwamba boss as a boss, kwa sababu kwamba umehongwa nini? Kwamba umehongwa nini?
Eti ugali.
Ni ndinga tena. Jamani.
Jamani.
Hao si wanatafutaga maneno hawa.
Kwa sasa kwamba Mama T love you. Kwa sasa kwamba Mama Lao. Kwa sasa kwamba Happy New Year, Pretty Queen. Kwa sasa kwamba I love you. Hivi asivi bado mtu anakutakia heri ya mwaka mpya bado bado?
Yeah, bado mwaka mpya. Yeah, mpaka mwezi wa 6. Pale katikati pale mwezi sasa tunapogawa mwaka.
Wewe.
Unaacha kumwambia si kumtakia mtu Happy New Year vitu kama vile. Umeona? Kwa maana yake si bado mwaka mpya huu, si bado kabisa ndugu yangu, bado mchanga, ndo kwanza wiki ya pili ya ndo kwanza wiki ya pili ya mwaka 2021.
Tarehe 12. Kwa bado mwaka mpya kweli?
Kwa bado mwaka mpya, bado sana, bado
Bado mwezi wa kwanza uishe wote.
mpaka wa 6. Yaani ukishafika pale ndo ukishaugawa pale, ukishaugawa ule mwaka. Ukisha hapa ndo tumefika nusu ya mwaka
Kwa kuanzia leo, kuanzia tarehe 1 mpaka mwezi tarehe 30 mwezi wa 5.
mpaka wa 6 ni Happy New Year. Mwezi wa 5 ni Happy New Year. Unamuishi tu mpaka mwisho. Ni mara kawaida sana. Tuendelee kutakiana heri ya mwaka mpya.
Mwingine anasema kwamba I love you Mama T, kwa sababu kwamba happy Mapinduzi Day. Leo tunajua siku ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Kibongo Tanzania. Yeah, leo tarehe 12 mwezi wa kwanza mapinduzi ya Zanzibar.
Tarehe 12. Kwa sisi ambao tunaelewa mambo. Ya watu kuna
Inatimiza miaka mingapi sasa hivi kama wewe si wataalamu wa mambo? Mimi sielewi ndugu yangu. Hatari sana. Happy New ni Happy Mapinduzi Day. Wanamtakia Zari the Boss Lady. Watakuja wavae. Na kumbuka kipindi kile tulipata msiba wa kitaifa wa kuondokewa na rais mstaafu wa awamu ya 3. Watu wakaanza kwenda comment kwa Zari the Boss Lady kwamba sisi tuko busy na msiba afu unatuambia nini? Zari alikuwa anajibu kwamba anaambia kwamba hivi nimekuita kwenye page yangu. Sasa hapa anayemwambia kwamba si Happy Mapinduzi Day, shangaa Zari anakuja anamjibu kitu ambacho atakata tamaa hata kwenda kwenye page yake.
Kwa hiyo natimiza leo miaka mingapi?
Toka 50 na ngapi? Sio 64.
Sasa sema hapo mwanza kuwa huyu
Toka 64 mpaka sasa hivi inakuwa miaka mingapi?
64 mpaka hapo hadi sasa hadi kalkuleta ndugu yangu.
Mpaka sasa hivi miaka mingapi? Okay, acha na watapiga wenyewe huko huko.
Huyu mwingine sasa kwamba Mama T, I love you. Kwa sababu kwamba nakupenda sana my queen. Kwa sababu kwamba queen as a queen. Kuna mwingine sasa kwamba I love you boss lady. Hapa kwa kama emoji fulani ya love love.
Boss ya upendo. Si ni bosi wao, timu Zari na bosi wao. Wanafurahi sana yani. Unajua timu kubwa ile. Ni brandi kubwa, sio kitoto kabisa.
Kweli. Huyu sasa kwamba mama lao kiboko ya Watanzania.
Sio wa Tanzania bana. Wale
Wambea, wachambaji.
wanaomchamba Zari the Boss. Waambia ni wengi bongo bongo hapa ambao pia hata hawataki hata kumuongelea Zari the Boss Lady.
Kuna mbea ambao hawana mishe. Wana mishe zao.
Wana mishe zao, wanacheza kwenye engo zao. Sasa wale ambao wanamuongea Zari the Boss Lady kwa mabaya nini kumchambua, hao ndo kiboko yake.
Kwa
Lakini si Watanzania wote. Sisi mbona tuko fulu? Sisi hawezi akawa kiboko yetu.
sisi bora tuko full.
Juma Lokole mwenyewe anakuambia kwamba hivi Zari ananijua mimi nikiamua kumchamba. Sasa kama Zari, Juma Lokole anamwambia hivyo, je, sisi ambaye tukiamua sasa hata hatufahamu, si ndo hatari sasa? Ma keyboard warriors, si ndo atakimbia?
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, bofanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.